Tuliandamana na kakake Ali AbdulMajid, Ahmed AbdulMajid, hadi anakoishi Ali, mtaa wa Madaraka hapa Nairobi, pamoja na familia yake. Baba watoto watatu, amekuwa akihudumu kwenye bunge kwa yapata miaka 10 sasa kwenye kitengo cha kunakili kumbukumbu za matukio bungeni. Kando na hayo, ni naibu mwenyekiti wa kamati ya usimamizi wa msikiti wa Riyadh ulio mtaa wa Majengo hapa Nairobi. Ahmed aliyezungumza kwa niaba ya familia alimtetea ndugu yake akisema mwenendo wake umenyooka na kamwe hana uhusiano na kundi la Al-Shabaab,
They actually know they are arresting an innocent person. They are arresting an innocent. It's so sad when Kenyans have to lose their lives from brutal terrorists and the police mask this. We are doing our job by incarcerating innocent, hardworking Kenyans like Ali. It's so sad.
na kuwa ni mwenye bidii kazini. Kwa muda wa miaka 10 amekuwa akifanya kazi bungeni na hata amewahi kupandishwa cheo.
Ali, in everything he do, he put all his best in it.
Kuhusiana na ripoti ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2011 iliyomworodhesha Ali AbdulMajid kuwa miongoni mwa watu wanaohusishwa na ugaidi, nduguye anasema huenda ilitokana na kutoelewana kwake na mchunguzi aliyeendesha uchunguzi huo.
He asked Ali, "Go and tell Ali to come and see me." Ali said, "No, I cannot come to your hotel room to see me. If you want to see me, make it official. Make an appointment, come to the committee." So Ali defied him. And so he said, "I'll finish him."
AbdulMajid bado anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani baada ya upande unaoendesha uchunguzi kuomba muda wa siku 10 zaidi. Huku uchunguzi ukiendelea, kitendawili cha ni vipi aliendelea kuhudumu bungeni kwa muda huu wote licha kuhusishwa na ugaidi bado hakijateguliwa. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.